Jadili ushauri wa Sara kwa Asna. Tumesema mara nyingi kuwa Sara ana sifa ya kuwa mshauri na tunaona anawashauri watoto wake. Tumeangalia katika video nyingine ushauri aliyompa Neema kuhusu maisha. Basi anamshauri vipi Asna? Mwanzo tunapokutana nao mara ya kwanza tunaona Sara akimshauri Asna kurudi kijijini. Anasema japo kijijini kuna tabu, lakini sio nyingi kama za kule mjini. Anamwambia kuwa hata kijijini wanaishi watu, na kulingana na Sara anaona sio vyema Asna kuishi mjini na bado hana kazi, anaona anatabika bure. Jambo lingine ni kuwa anamshauri Asna asing'ang'ane kutafuta maisha kana kwamba hayapiti. Tunaona akimwambia maisha ni mshumaa usomkesha. Eti ukijiachia sana peupe, hata upepo unaweza kuuzima kabla ya kulika hadi nchani. Tunaona akimsikitikia sana Asna kwa sababu anasema amekonda kwa vile daima yuko mbioni. Jambo lingine ni kwamba tunaona Sara anamshauri Asna kuolewa. Japo Asna anaogopa sana ndoa, eti hataki kichwa kizungushwe. Na hapo tunaona Sara akimpa ushauri mwingine. Anamwambia kuwa changamoto zitele duniani, lazima kichwa kizunguke. Na anamwambia kutafuta lisilo kuzungusha kichwa ni kama kuwinda hewa kutaka kuifumbata kwenye konzi. Yaani ni jambo ambalo haliwezekani. Tunaona pia Asna amekuwa akilalamika sana kwa sababu ya Bunju. Na Sara anamshauri kumuona Bunju kama ndugu yake, sio tu kama shemeji. Na hapa ndipo anamwambia kwamba paka wa nyumba hawingwi. Tunaona Sara anamkumbusha mambo mazuri ambayo Bunju alikuwa amewatendea kama familia na hata mazuri ambayo amefanyia Neema dadake, kama vile kumuokoa kutoka kwa ile ajali mbaya. Asna lakini anaendelea kumsema Bunju vibaya, eti ni mbaguzi, ana moyo mgumu kama jiwe, ni bahili. Na Sara tunaona akimuonya, anamwambia asiwe saati hii habari, yani asiwe mtu mwenye tabia ya kuchunguza habari za wengine na kuzieneza. Tunaona Sara akimpa ushauri mzuri sana hapa kuwa msema huwezi akasahau, lakini msemewa huwa hasahau. Kwa hivyo unapomsema mtu mwingine, huenda wewe ukasahau uliyoyasema, lakini uliyemsema hatosahau. Na ndio maana anamkanya asiwe mtu wa kuchunguza habari za wengine, asiwe mtu wa kueneza habari za watu wengine. Asna pia anapodai kwamba anataka kuishi kama tomboy, eti ni wakati wao, Sara anamkumbusha jambo la muhimu, anampa ushauri kuwa ujana ni moshi, kwa hivyo ni vizuri kuwa makini. Vile vile tunaona Sara anazidi kumshauri Asna kuhusu ndoa. Mwanzo anamwambia ndoa ni nzuri, eti kuna raha kula wawili. Vile vile anamhimiza Asna kutoogopa ndoa. Anasema kwamba ndoa zimekuwepo tangu enzi za mababu zao. Hata anampa mifano ya wenzake ambao tayari wako na nyumba zao na eti hawaogopi ndoa. Vile vile Sara anamjuza Asna kuwa si ndoa zote huwa mbaya. Kuna zile ndoa za kupigiwa mfano, na anamshauri kujifunza kutokana na changamoto za ndoa yake yeye Sara, na hata changamoto za ndoa ya Neema, ili akiingia kwa ndoa yake aweze kuepuka ile mitego. Kwa hivyo tunastahili kujifunza, badala ya kujichukia, tujifundishe kuangalia zile ndoa ambazo hatuzipendi, tujifundishe ili tuepuke mitego. Vile vile Sara anamshauri Asna kutumia maarifa aliyopata kutoka kwa elimu kuyaendesha maisha yake. Japo Asna analalamika eti shuleni hawafundishi kunga za ndoa. Na Sara pia anamuonya ama anamshauri Asna kuachana na maisha ya ndoa ya dadake. Anamwambia Neema na Bunju ndio wanajuana vizuri. Wao ndio wanajua kwa nini walipatana na kwa nini wanaishi pamoja. Sara pia anamkumbusha Asna kuwa ndoa ni bembea. Ipo siku inakuwa juu, ipo siku inakuwa chini. Anasema hizo juu chini na chini juu ndizo utamu wa ndoa. Anamwambia Asna kuwa panda shuka katika maisha Ndizo hutupa kuridhika, hasa pale tunapozishinda. Maisha yangekosa ladha kama hayangekuwa na matatizo haya. Jambo lingine ambalo Sara anamwambia Asna ni kuwa katika maisha hekima ni muhimu sana. Uwe na elimu ama ukose elimu, anasisitiza kwa hekima ni muhimu sana. Na tunaona hili wanapoongea kuhusu watoto wa Dina, ambapo Sara anasema japo hawana elimu ya juu, lakini wale watoto wana hekima, na anasisitiza hilo ndilo jambo muhimu sana. Pia tunaona Sara akimkumbusha Asna kuwa Mungu hakupi yote, akikupa yote atakushinda. Na jambo lingine ambalo pia Sara anamwambia Asna ambalo pia ni la muhimu ni kuwa ukosefu wa aina yoyote ile ni umaskini. Kwa hivyo tusiangalie umaskini katika viwango tu vya kukosa fedha. Ukosefu wote ule ni umaskini. Tunaona Sara ana mengi ambayo anamfundisha Asna kuhusu maisha.